Nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu sisi kama Wakenya. Mimi nataka niwaambie ni Wakenya, na hii sio mchezo. Hii ni kitu ambayo inapikwa, inaundwa, na hivi karibuni nitawakomboa katika mkono ya walaghai. Nitawakomboa katika mkono ya mwasi ambaye anaitwa Ruto, ambaye anaitwa Raila Amolo Odinga, ambaye anaitwa familia ya Kenyatta, ambaye anaitwa familia ya Moi. Nchi yetu ni taifa ambaye inastahili sisi kama wananchi tujivunie, lakini haiwezekani kwamba nchi yetu, taifa letu la Kenya, badala tujivunie kama Wakenya, tunatoroka nchi kwa sababu hakuna madaraka ambaye inajali maslahi ya wananchi wake. Hakuna structures ambaye inajali taifa la Kenya. Mimi hapa mnaniona hapa, nataka niwahakikishie kwa hudi na ubani kwamba Ruto lazima nimtoe State House, apende asipende. Na sitamtoa State House tu kwa nguvu zangu, nitamtoa State House kwa nguvu zenyu nyie na nguvu ya Mungu na nguvu yetu. Haiwezekani, haiwezekani mpaka commissioner wa IEBC ni mtu wa ndani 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 ya William Samoei Ruto. Haiwezekani. Nataka nikwambie Bwana Ruto na Bwana Raila Amolo Odinga, kwa sababu karata ambayo mnayocheza si eti kwamba Raila hajui, si eti kwamba Kalonzo hajui, si eti kwamba Eugene Wamalwa hajui, si eti kwamba Martha Karua hajui. Hawa wabwenyenye wote wanajua kitu wanafanya. Na kile kilichofanyika Burkina Faso, kile kilichofanyika Mali, ndio inakuja kufanyika Kenya chini ya uongozi wangu mimi. Kwa hivyo Wakenya, mkisikia zimeanza kunuka, msiogope, kwa sababu mimi sipigani na Wanakenya, napigana na wanajeshi na polisi walaghai ambao wanafanya kazi nje ya katiba ya nchi, kwa sababu hakuna katiba ambayo inaruhusu mwanajeshi apige raia risasi. Hakuna katiba inaruhusu polisi apige mbunge risasi. Hiyo sio Kenya ambayo tunahitaji sisi. Hiyo sio Kenya ambayo mababu zetu walitupigania. Hiyo sio Kenya ambaye tunaweza kusema kwamba tulitoka katika mkono ya wabeberu. No, no at all. Nia nasema bado ninayo, nguvu ninayo, uwezo ninayo. Mimi Shadrack Okindo Mosquito, Ruto na bwenyenye wake wote lazima waondoke. Lazima nitafute marafiki ambao watanisaidia kuleta mapinduzi ya kudumu ndani ya nchi ya Kenya, ya kutoa hao wabwenyenye wote, na tuanze nchi upya, serikali upya, viongozi upya, na hata hizo kaunti tuzivunje kabisa, kwa sababu hizo kaunti ziliwekwa kwa ajili ya kunyonya rasilimali ya wananchi, kwa ajili ya kunyonya nguvu ya wananchi. Mimi nataka kusema kwenye serikali yangu ya JDP, nchi nitairegesha kwa mkono ya wananchi. Na mimi nataka niwaambieni wananchi, Nataka muniunge mkono, sio pesa. Nataka nguvu kutoka kwenu. Nataka ushirikiano kutoka kwenu, ili mataifa wajue kwamba wabwenyenye tumechoka na wao. Wasichana wetu zaidi ya 200 walitupwa pale Kware. Hakuna justice ambayo imefanyika. Vijana wetu walipigwa marisasi, wengine wamepotezwa. Mimi sitakubali. Under my watch sitakubali. Sitakubali. Naongea kwa niaba ya Wakenya wote, na nina uhakika na uwezo kwamba Wakenya wengi wananisikia. Na sifanyi hili kitu kwa fun ama kucheza. Niko na nia, niko na uwezo, niko na nguvu, na ndio maana naongea bila uoga. Naongea bila uoga kwa sababu nguvu ya Mungu ndio nguvu yetu. Wakenya, vumilieni kidogo. Vumilieni kidogo. Siku ziko karibu. Siku ziko karibu ambaye namtoa William Samoei Ruto na bwenyenye wake wote warudi nyumbani. Asanteni sana na munifuatilie zaidi na muniombee Mungu, kwa sababu bila Mungu sitoweza. Lakini nimeshajitoa mwanga, liwe liwalo, aidha nilale kwa mochari ama nilale kwa jela ama nilale State House. Hizi vitu vitatu hizo ndio kiapo ambao nimechukua kwamba ni lazima nilete mapinduzi kushirikiana na Wanakenya wote ili tuokoe taifa letu la Kenya. Ndugu zangu, nataka niongee na nyinyi siku ya leo, na nataka niwahakikishieni kwamba nia ninayo, uwezo ninayo, na nguvu niko nayo, na niko tayari kwa vyovyote vile kuhakikisha kwamba natetea wananchi, kuhakikisha kwamba nalinda katiba ya nchi ya Jamhuri ya Muungano wa Kenya. Mimi niko hapa leo kuongea na Wanakenya wote kwamba tuko na nafasi kubwa sana kama Wanakenya kuhakikisha serikali ya Ruto tunaipeleka nyumbani, kuhakikisha serikali ya Raila Amolo Odinga tunaipeleka nyumbani, kuhakikisha serikali ya Kalonzo Musyoka tunaipeleka nyumbani, kuhakikisha serikali ya Matiang'i na Gachagua wote ni lazima waende nyumbani. Nataka nikemee serikali ya William Samoei Ruto na serikali ya Bwana Raila Amolo Odinga kama Kenya Kwanza na Azimio ambayo imezimia kwa kaburi la kusahau. Hamuwezi kutumia dola ya wanajeshi kuua wananchi. Hamuwezi kutumia dola ya wanajeshi kwa kuua vijana wetu. Hamuwezi kutumia nguvu zenyu binafsi kushirikiana na wanajeshi kuua wananchi wao. Hiyo haiwezekani. Na ndio maana mwanzo nimesema kwamba nguvu niko nayo, nia niko nayo, uwezo niko nayo, na niko tayari kushikwa wakati wowote. Niko tayari kukufia Wanakenya. Niko tayari kuhakikisha kwamba katiba ya Kenya imelindwa kwa haki na ukweli. Hii siasa ya kijingajinga hii, wale waizi wote walioiba rasilimali ya nchi wote tutawapeleka kwenye kaburi la kusahau, na hiyo ni jela. Serikali ya Ruto haiwezi kamwe kamwe kushirikiana ama kulazimisha wanajeshi la nchi letu la Kenya kwa umati ya kuua raia bila sababu. Katiba letu la Kenya Inatuelekeza kwa undani kwamba mwanajeshi kazi yake ni kulinda mipaka ya nchi zetu, kutoka Lodwar, kutoka Hagadera, kutoka Lunga Lunga, kutoka Migori mpaka boda zetu za Busia na Malaba. Hiyo ni majukumu ya wanajeshi wetu. Majukumu ya wanajeshi wetu ni kujenga barabara, kujenga mashule, kujenga mahospitali, kujenga madaraja na kulinda wananchi wake na rasilimali ya wananchi, lakini sio kutumika ovyo ovyo kijinga jinga kwenda kuua raia ambao hawana hatia. Katika katiba yetu inatuambia nguvu iko kwa wananchi, na dola ya serikali haiwezi kutumia nguvu kuua watoto wetu. Na mpaka leo hii haki haijawahi kuonekana ama haijawahi kutekeleza katika serikali ya Ruto. Na hivyo mimi nataka niwaambieni wote ambao mmeleta uvugano ya nchi, ambao mnafanya mambo ya ubinafsi, ambao mmekuwa mnafanya biashara na wananchi, kwamba siku zenyu iko karibu. Na nyinyi wanajeshi, kazi yenyu sio kuua raia. Kazi yenyu ni kulinda boda zetu, kazi yenyu ni kulinda wananchi wetu, kazi yenyu ni kulinda mali ya nchi, na kazi yenyu ni kuhakikisha kwamba nchi iko na usalama, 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 usalama wa kutosha. Usalama wa kutosha. Msikubali mkatumika kama mende. Hapana. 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 Nyinyi pia mko na nguvu ya kusema haiwezekani. Lakini msipelekwe pelekwe tu drrrr. Kama serikali ya Justice Direction tutahakikisha kwamba wananchi wetu wako katika usalama sawa sawa. Nataka niongee na international community kwamba yote ambayo inafanyika Kenya, uuaji, abduction, ni lazima wachukue hatua ya haraka. Na kama sio kesho, kama sio jana, na kama sio leo, na ni sasa hivi. Hatuna wakati wa kucheza na serikali ya Ruto tena. Enough is enough. Kama mbaya, sasa iwe ni mbaya. Na hiyo ndio ujumbe nawapa leo Wakenya wenzangu. Timu ya Moi must go. Na mnajua tunataka viongozi ambao maadili zao zinafuatana na maadili ya katiba ya nchi. Asanteni sana.
You are watching Wasos TV.